Niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu. Tufupishe, jue ujue kwa maombi. Aha. Oh. Ah. Ah, ujue Jesus, mimi nitasimama. Aha. Uhu. Yawezekana mwaka jana haukuwa mzuri kwako, na kuna dalili hata mwaka huu bado uko kwenye udongo wa utelezi, lakini liko neno la uzima asubuhi ya leo. Ujue kwamba oh, mimi aha, aha, ujue Baba, sikia maombi ya watu waombao mahali hapa. Aha. Oh, ah, ujue ah, mimi ah, ah, oh, Baba, katika jina la Yesu, ni siku njema ambayo uliikusudia toka kale na tayari umekwisha kuibariki kwa ajili yetu. Naomba sasa Bwana, kutokana na mahitaji ya watu mahali hapa na kwa jinsi ambavyo Bwana nimekuwepo mbele zako, tenda jambo jipya. Mungu wangu, wako wale ambao wako kwenye udongo wa utelezi na wamejiuliza maswali mengi, hali hii hata lini? Lakini Bwana, likawepo neno la uzima litakalowashika na kuwaondoa walipokwama na kuwasimika kwenye mwamba wako. Tenda likupendezalo asubuhi ya leo, na tutakapomaliza tuseme tulikuwa nyumbani mwa Bwana na tumemwona Bwana. Usimpite mtu hata mmoja. Jehova, pita mtu baada ya mtu, kiti baada ya kiti, ili ya kwamba tukauhisi uwepo wako na tukaufurahie. Bwana, fanya sawasawa na uradhi wa mapenzi yako. Wako wengine ambao wamekuja hapa kanisani wakiwa na majonzi mengi tena ya muda mrefu, na wengine wamefuta machozi yao kwenye mlango wa kanisa, lakini wamesema tunaenda. Na wengine wameteswa mambo mengi, hata sadaka hawana, lakini wamesema nitaenda nyumbani mwa Bwana. Kama ni kufa nikafie nyumbani mwa Bwana, kama ni kupona nikapone nyumbani mwa Bwana. Wote hao wapo Bwana, wako manabii, wako wachungaji, wako Panga, kusudia kuwepo. Tutakuwa tunafanya maombezi pia, ni huduma yangu hivyo hivyo. Lolote atakaloniambia Bwana nitalifanya. Samueli wa pili sura ya 9. Mchungaji Mjaki anajua wanamwambia wanipeleke Bible school. Mimi kati ya wahubiri ambao sina notebook, sio kwamba najisifia, sijui hata nikiandika nitasahau nafikiri. Samueli wa pili sura ya 9. Mchungaji Mbuke, huwa mna rekodi? Okay. Tupunguze mlaulao sasa. Samueli wa pili sura ya 9, tasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13. Mstari wa kwanza mpaka wa 13. Yule malaika ambaye huwa anajitokeza kwenye skrini anaenda pamoja na mimi? Oh, sawa. Biblia inasema, kama mmepata sema amen. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan? Nipate kumtendea mema. Roho anapita anauliza, hata kama wazazi wameisha, hata kama vyeti vyake vimechomwa moto, hata kama CV yake haijulikani, je, amesalia mtu yeyote katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema? Asubuhi ya leo Bwana anataka kutendea mema. Uko tayari? Na anayesema hivi si mwanadamu, yeye mwenyewe anataka kutendea mema. Mstari wa pili, palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Tuseme wote Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Hapa imeongezwa mema ya Mungu, sio mema ya kibinadamu, mema ya Mungu. Ningatamani mtu atendewe mema ya Mungu leo. Siba akamwambia mfalme, Jonathan anaye mwana hata sasa aliye kilema cha mguu. Siba ni houseboy, alikuwa houseboy kwenye nyumba ya Sauli na Jonathan. Jonathan ni mtoto, alikuwa mtoto wa Sauli. Huyu ndio alikuwa houseboy, kazi za ndani, shamba boy, kwenye mifugo. Wazazi wale wale walikuwa ni wafalme. Uhouseboy unatofautiana. Ukiwa houseboy kwenye nyumba ya mvuvi ni tofauti na kuwa houseboy kwa Rais Magufuli. Ina utofauti mkubwa. Hata aina ya menu ni tofauti. Asubuhi kuna juice, upande ule asubuhi kuna chips dume, mihogo ya kuchemsha au ya kukaanga. Lakini huku juice zina majina tofauti tofauti.
Kwenye ufalme. Anakumbuka mema aliyotendewa na Jonathan. Mara kadhaa Sauli alitaka kumuua Daudi. Kwenye semina hii tutajifunza pia. Ndio shida tulionayo, Mchungaji Mbuki. Watu wana nafasi ya kung'ata kidole kinachomletea chakula. Na tatizo la washirika ndio hilo. Wewe Sauli, mapepo yanakupanda kila siku na mtu anakupigia kinanda, mapepo yanakuacha. Huyo ndio unataka kumuua. Ndio tuko hivyo. Watu hawathamini, wana uwezo wa kung'ata, kukiuma, kukiondoa au kuondoa mkono unaomletea chakula. Champions never bite the finger or the hand that feeds him. Ni watu wachache ambao wao hajali, na Sauli alikuwa mmoja wao. Lakini Jonathan alishajua Daudi ni habari nyingine na ufalme amepewa. Walipatana, alimheshimu, walipendana sana mpaka wakawekeana nadhiri, maagano, japokuwa hayakutimia. Sasa walipokufa, miaka kadhaa inapita, anakuja Daudi anakumbuka mema aliyotendewa na Jonathan, anaamua kuitembelea ile nyumba. Kama alienda mzima mzima, Biblia inasema alimwita huyu houseboy ndo alikuwa amebaki, anatembea na funguo za nyumba zote. Pia watu ambao hawana nafasi, hawakusomea hivyo vitu, hawakuvisomea, wakija kuvipata, Mungu wangu, yaani wanabadilisha hata mtembeo. Tunajua kwamba uko hapa msimamizi, sasa funguo zote za nini unatembea nazo? Kana simu kama nne hivi, Tecno, kitochi, zote za nini? Anaitwa mbele ya mfalme. Je, wewe ndio Siba? Asema mimi ndio Siba mfalme. Je, amesalia mtu yeyote katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Badala ya kusema tu ndio, unaona majibu yake. Ndio, Jonathan anaye mwana, lakini ni kilema cha miguu. Umeulizwa. Ndio wanadamu wanavyotutambulisha. Yaani hawezi kukutambulisha kwa uzuri wako. Hey. Wanataka kukutambulisha kwa udhaifu wako. Jamani, namtafuta yule mama yupi? Yule mama jamani wa. Sema, kumbe yule anayesinziaga kanisani, unaona? Wanataka wakutambulishe kwa madhaifu yako. Kama tuko kwenye maombi, ni kati ya vitu ambavyo Mungu atuponye navyo. Mtambulishe mwenzako, mtambulishe mshirika mwenzako katika vitu vyake vya nguvu. Usimtambulishe kwenye madhaifu yake, mtambulishe kwenye vitu vyake vya nguvu, na Bwana atakutendea yaliyo mema hata wewe. Tuache kutambulishana kwa madhaifu. Oh, yule kumbe yule hela hazikai mfukoni, kumbe yule anayekopa kopa, okay, ngoja nitakupeleka. Hata wachungaji tusaidieni, Inatambulishwa kwaya inaitwa, yani hey. Nilikuwa mahali fulani, mchungaji Mbuka anaweza kukumbuka, lakini amezee. Mchungaji anaweza akakuta kwaya inaimba, wamekazana. Neno la Mungu, ule wimbo ulikuwa unaitwaje? Neno. Natokea kama pale anasikiliza. Mimi hata siwasikii wanaimba nini? Yaani katikati ya ibada. Hivi wanaimba nini? Hebu malizeni. Mwanangu Gladi, njoo imbishe, njoo imbishe, njoo imbishe. Sasa hiyo kwaya imekatishwa katikati. Mtakavyoshuka kwenda kukaa mnakaaje? Na itokee sasa ndio la mateke ndio kabisa. Wachungaji, watumishi wa Mungu, tutambulisheni vizuri. Tunaenda kualika praise and worship team. Hawa ni watumishi wa Mungu pamoja nasi. Tunaenda kualika kwaya juu ya jina gani? Hawa ni watumishi wa Mungu. Sikiliza ujumbe wao, utakuinua, utakuweka mahali pazuri. Lakini kusema wanakwaya waje, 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 wanakwaya wetu. Ndio yale yale. Jonathan anaye mwana lakini kilema. Hata tukiishia kusoma tu. Mstari wa 4, mfalme akamwambia, yuko wapi? Mimi habari za kilema sitaki kusikia. Yuko wapi? Oh, anasinzia kanisani, sitaki kusikia. Yuko wapi? Natamani asubuhi ya leo Mungu apangue hoja za wapinzani wetu, maana amekuja kwa ajili yangu, ananitafuta mimi, hata kama miguu yangu yote ni ya kushoto, anasema sitaki kujua yuko wapi. Mimi ningalikuwa ni wewe, ningesema nipo hapa Bwana. Mungu hataki kujua hizo story. Yuko wapi? Je, utapatikana asubuhi ya leo? Akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mstari wa 5, mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Natamani asubuhi ya leo kuna watu wahamishwe kutoka Lodebari. Tuseme wote Lodebari. Sema tena Lodebari. Nyumba ya Makiri ni nyumba ambayo watu walikuwa wanakaa wasiojiweza. Ndio maana sura zingine wanasema Daudi alikuwa anachukia vipofu. Nyumba ya watu wasio na matumaini tena. Mjukuu wa mfalme badala ya kukaa kwenye ghorofa la baba yake amepelekwa Lodebari, vyumba vya uani. Natamani Bwana akuhamishe Lodebari. Daudi akatuma watu wamhamishe kutoka Lodebari. Natamani leo uhamishe kutoka Lodebari. Moyo wako wewe tulia kwa Bwana, shida zako zote na magonjwa yako, ndugu wewe mwachie Yesu. Utafikiri si mimi nayapitia. Nikajiona niko pembeni, ninamwambia Mackenzie, shida zako mwachie Yesu. Nikawa mtu wa kulala chini pale madhabahuni. Asubuhi naenda shule, nikirudi kanisani, saa ya ibada nakaa kiti cha pili cha tatu, napiga makofi kana kwamba nimekula na kushiba. Na hii ikaniletea shida. Nilipata vidonda vya tumbo vibaya sana. Hiyo nitamwambia siku nyingine.
Yangu ni mzee wa kanisa. Akina Mefiboshethi najua hata hapa wapo. Mimi ni shahidi wa kina Mefiboshethi. Siku moja dada mmoja akaja, alikuwa anafanya kazi AICC. Nafikiri alijuaje, akanibembeleza, ndio nikatoka hapo kanisani. Nilikuwa nimekaa nafikiri kama zaidi ya wiki mbili na nikaenda kwake Mefiboshethi wa Arusha. Ninaenda kwa yule dada, nimefika huko, akaniambia utakunywa chai au utaoga kwanza? Hata hicho nikaambia chai. Sasa ndio mlolongo wa maswali ukaanza sasa, ya maziwa iwekeje, si na nini, ujenzi, kwa vile alikuwa anafanya kazi AICC, ule ukumbi wa mikutano, anajua. Akaanza kuuliza kokoa, mimi nasijui kweli, anauliza sijui mimi nayajua hayo. Nikamwambia mix wote, tuseme wote mix wote, changanya. Kanaambia lakini ninavyokuona, hebu uoge ili unywe vizuri. Sema haya, kwenda bafuni, yale maji ya mvua yale una fungua hivi, anaanza kuoga. Hey, nikaanza kuoga maji ya mvua, mtoto wa Kisukuma. Kumbe nimekaa muda mrefu, hata sijui muda unaenda. Nanimwagikia na ninaimba humo ndani, Bwana u sehemu ya, kumbe muda umeenda. Akasema huyu vipi huko, akagonga kingi, sema ndio nikatoka. Tunahama Lodebari, tunahama Lodebari, tunahama Lodebari. Kama Mungu alinihamisha mimi, na wewe atakuhamisha. Dada wa watu nilipomaliza kuoga ndio akatengeneza, akafikiri mimi nayajua, labda ni kawaida yangu. Sasa mix kweli, akachanganya vyote, kokoa, milo, si majani, si vitu gani. Afu sijala siku nyingi, kumbe ni sumu. Tumbo limeuma. Tuache hapo. Mefiboshethi toka kwenye nyumba ya Makiri, anaambia utakula mezani pangu daima. Akabadilishiwa meno. Hata wewe mambo ya kula na mikono alafu unajilamba, Mungu atayageuza. Unakaa mezani, unawekewa uma na kisu. Huku kuna maisha mengine. Hapo ulipokaa umezunguka sana, upande huu umelia sana, kuna ng'ambo nyingine, unahamishwa ng'ambo nyingine, tunahamia ng'ambo nyingine. Kama Mungu alifanya kwangu, atafanya na kwako. Sema amen. Oh, muda umeisha sasa, hata robo haijafika. Nikiwa pale ipa, uniambie mwisho, ukinipa dakika mimi ndio mix up. Ilikuwa ni saa ngapi tulimaliza?
Tumalize saa 4:30.
4:30. Yeah. Mefiboshethi anateseka kwa kosa ambalo sio la kwake. Huyo kijana hakuzaliwa akiwa kiwete, alizaliwa Vita vimepamba moto. House girl aliyekuwa amembeba Mefiboshethi katika kukimbia akamdondosha, akaanguka chini, akavunjika miguu yote miwili. Haya yanayonitokea, it is not my fault, sio kosa langu, wala sio kosa la yule house girl. Kwa nini nahukumiwa? This is not my fault. Hili sio tatizo langu, sikulisababisha mimi, wala sio uzembe wangu. Na kwa nini enzi zile Moi haikuwepo ya Dar es Salaam ya mifupa au mganga? Kwa nini hawakuiunga ile mifupa ikakaa sawa? Sio kosa langu. Haya nayopitia is not my fault. Mbona mnanihukumu? It's not my fault. Sio kosa langu. Naonekana kana kwamba mimi labda sielewi darasani, yaonekana kana kwamba ukoo wetu hauko sawa. It is not my fault. Mefiboshethi anateseka, sio kosa lake, ni kosa ambalo limejitokeza tu, sio kosa langu. Kwa nini mnaniangalia na macho ya kisabato? Sio kosa langu. Hata nikitaka kukopa mnaninyima, sio kosa langu. Nilizaliwa kama wewe, nilikuwa mzima, lakini sasa sina miguu. Acha nimalizie hili tu tuombe. Sura ya 16. Mefiboshethi amerudi kwa Daudi, anakula mezani kwa mfalme. Lakini ndugu yangu, ndio majaribu yakaanza. Sijui nani atakuwa anatusomea. Anybody atakayefika mstari wa kwanza mpaka wa 4 hapo. Karibu. Kama kuna mic zinatembea zitembee. Sura ya 16.
Samahani, sura 16 mstari wa kwanza. Naye Daudi alipokipita punde hicho kilele cha mlima, tazama, Siba mtumwa wa Mefiboshethi akamkuta na punda wawili.
Pole pole, mic ina shida. Ngoja nisome. Naye Daudi alipokipita punde hicho kilele cha mlima, tazama, Siba mtumwa wa Mefiboshethi akamkuta na punda wawili waliotandikwa, na juu yao mikate 200 ya ngano na vishada 100 vya zabibu kavu na matunda 100 ya wakati wa hari na kiriba cha divai. Mfalme akamwambia Siba, ni za nini hizi? Siba akasema, punda ni za jamaa ya mfalme wazipande, na mkate na matunda ni chakula cha hawa vijana, na divai ni kwamba wanywe hao wazimiao nyikani. Mfalme akasema, na mwana wa bwana wako yuko wapi? Yaani Mefiboshethi. Siba akamwambia mfalme, angalia, anakaa Yerusalemu, kwani alisema, leo nyumba ya Israeli watanirudishia ufalme wa baba yangu. Ndipo mfalme akamwambia Siba, tazama, yote aliyokuwa ni mali ya Mefiboshethi ni yako. Siba akasema, mimi nasujudu na nione kibali machoni pako, e bwana wangu mfalme. Pamoja na kurudi nyumbani kwa mfalme, majaribu yakaanza mengine. Hapa Daudi anamkimbia mtoto wake Absalomu. Tuseme wote Absalomu. Anamkimbia kwa sababu ametengeneza fitina kubwa. Tutaiongea kwenye semina hii. Daudi na watu wa nyumbani mwake wote wanakimbia. Mefiboshethi, hatujamalizia Huyo Ziba aliambiwa ailime hiyo nchi na mazao hayo yatakayotokea itakuwa ni mali ya Mefiboshethi. Lakini chakula, mambo ya kupikiwa pikiwa na wanaume wasioeleweka, lazima apikiwe na wanaume ambao wana makofia kama ya Korea, yaani wanaume wapishi wazuri, mashefu, anakula kwa mfalme. Sasa alipotangaza kwamba tunakimbia wote, vinginevyo Absalomu atatuua, Mefiboshethi akajiandaa, lakini Kasiba kakaondoka asubuhi na mapema kabla hajaamka, kakapiga punda, kakawachukua na vyakula na divai, wakaenda kukutana mfalme kwenye kile kijito. Mfalme anamuona akamuuliza, hivi ni vya nini? Kakaanza kunareti, hawa punda ni wa jamaa ya mfalme, na hizi zabibu ni zabibu ni za wale wazimiao njiani, wakinywa hii wapate afya, chakula ni. Kakaeleza. Mfalme akasema, Mefiboshethi niliyemtoa huko Lodebari, yeye yuko wapi? Kwa sababu wote wanaobaki na maana wako upande wa Absalomu. Naona haya majaribu, nimekuja ufunguliwe, hata unapoomba ujue unasimamia wapi. Usibarikiwe na kitu kimoja tu basi, kelele yani kaka tu amekwambia dada nje, dada basi, hey, uchumba chumba, hey, mwenzenu na picha yake hii hapa, hey. Watakuharibia. Ndio hii sasa majaribu huwa yanaendelea. Hey, mfalme akakasema, Mefiboshethi huyu kiwete nimemtoa huko, ananigeuka, yuko upande wa waasi. Kaambia kuanzia sasa mashamba yote tunagawana. Akamuuliza yuko wapi, lakini anajibuje? Boazi, achana ndugu yangu na watu. Akasema yeye anasubiri ufalme wa baba yake mliouchukua miaka mingi kule Yerusalemu. Kwani alimwaga? Hapa mimi nafupisha tu. Kuna maneno watu wameshakutengenezea kwenye WWK hiyo hiyo. Mefiboshethi yuko wapi? Yeye anasubiri ufalme wa baba yake. Yaani kwamba mmemtesa muda mrefu. Kwanza wewe Daudi hukupaswa kuwa mfalme. Mali zote hizi zilikuwa ni za, yaani yeye anasubiri ufalme wamletee. Daudi akakasirika. Akasema hiyo nchi muigawane. Ndio mfalme nipate kibali. Mtumishi wa Mungu, wachungaji, Mungu atusaidie tunapoamua kesi tuwe makini sana. Sura ya 19 mstari wa 24. Sura ya 19 mstari wa 24. Sura ya 19 24. Anasema, kisha Mefiboshethi mwana wa Sauli akashuka ili amlaki mfalme. Alikuwa hakukata kucha za miguu yake, wala kukata ndevu zake, wala kufua nguo zake, tangu siku alipoondoka mfalme hata siku hiyo aliporudi kwake kwa amani. Basi ikawa alipofika Yerusalemu kumlaki mfalme, mfalme akamwambia, mbona hukwenda pamoja nami Mefiboshethi? Naye akajibu, Bwana wangu, e mfalme, mtumwa wangu alinidanganya, kwa kuwa mimi mtumwa wako nalisema nitajitandikia punda nipate kumpanda na kwenda pamoja na mfalme, kwa sababu mimi mtumwa wako ni kiwete. Naye amenisingizia mimi mtumwa wako kwa bwana wangu mfalme. Lakini bwana wangu mfalme ni kama malaika wa Mungu, utende basi yaliyo mema machoni pako. Kwa kuwa jamaa yote ya baba yangu walikuwa kama watu wa kufa tu mbele ya bwana wangu mfalme, ila uliniweka mimi mtumwa wako kati ya hao walao mezani pako. Basi mfalme akamwambia, kwa nini unazidi kuyanena mambo yako? Mimi naamua. Hiyo ni Daudi sasa. Wewe na Siba migawanye hiyo nchi.
Mefiboshethi akamwambia mfalme, naam, hata yote na atwae yeye, kwa kuwa bwana wangu mfalme amekuja kwa amani nyumbani kwake. Na Mefiboshethi unateseka. Najua hata hapa wapo akina Mefiboshethi wanasingiziwa mambo. Namkumbuka mtu mmoja, sio hii hata hii ya juzi, ni ushuhuda wa kweli. Mtu akasingiziwa sijui nini, akaachishwa mpaka kesi nani kazi, sijui akataka kubaka, akafungwa. Acha hii ya juzi hiyo naikumbuka kabisa, zamani kidogo. Kile kidada na watu wanajua kuongea hawa wasingiziaji, anakushikia namba 6. Mchungaji, nimemuona kabisa Yesu anarudi, tusipoomba mchungaji, kanisa liko kwenye yeye mwenyewe. Yaani mimi tu nilikuwa nimesikia ninavyomuonaga pale mbele, yani pastor, ni siku za mwisho. Kweli kabisa, kweli kabisa. Anaitwa mtu sasa, nawe Msukuma maskini, hata kujieleza hawajui Wasukuma. Kaambia hivi ni ilikuwa idada. Hebu tuseme wote idada. Mtu amehukumiwa akaachishwa kazi akafungwa mwaka nafikiri wa 3 au wa 4, yule binti akaugua. Akiwa hospitali ndio anakiri, anasema mwiteni yule mzee nilimsingizia. Naambiaga mimi mchungaji Mjaki, badili maombi, mwambie kile kitu cha uchokozi jirani yako, mwambie badilisha maombi. Mambo ya kusema uwasamehe kwa maana hawajui watendalo. Hey. Hey, huyu alikuwa hajui watendalo. Mimi nishabadilisha maombi. Ambia Mungu kamata yeye, maana anajua kitendo. Kwani hawajui? Siba anamsingizia Mefiboshethi. Lakini angalieni nyinyi akina Siba wa hapa Nyegezi, tunaambiwa Mefiboshethi toka siku ya kwanza hiyo alipoondoka Siba, Roho alimshuhudia akisingizia na akasema, mimi litakalokuwa na liwe. Biblia inasema toka siku ya kwanza hakunyoa nywele zake, hakukata kucha, hakula chakula, bila shaka hata kuoga hakuoga. Enyi akina Siba mnatesa mwili wa Kristo. Hakukata ndevu zake, hakunyoa nywele, hakukata kucha, yuko hapo hapo tu. Anasema mimi nimekuwa wakufa, nilifikiri nimetolewa Lodebari ili na mimi sasa angalau, lakini mambo yamenigeuka tena. Oh Mungu, hii ndio naweza nikalipwa vitu hivi mimi, mbona si kosa langu? Kwa nini natabika na mfalme ameondoka? Mpaka narudi, akasikia narudi, akasema nitakwenda hivyo hivyo, wakiniua aniue, nitaenda kumpokea. Sina miguu, sina wa kunitandikia punda, nitakwenda hivyo hivyo, hata kama ni kwa tumbo, nitakuwa, nitakwenda hivyo hivyo. Jamani, yako mateso wakati mwingine, nitakwenda nimpokee, nimpokee mfalme. Akiniua haya, nikipona haya. Hakukata nywele, hakukata ndevu, hakukata kucha zake, hajala, amekuwa wiki. Anasema nitakwenda, nitampokea mfalme, akiniua na niue, nikipona haya. Akaamua akaenda, yeye akaenda. Mtu wa majonzi, mtu wa majonzi, inauma, lakini nitaenda. Si njia rahisi ya kwenda mbinguni, njia hani kuna miiba mingi, Nitakwenda hivyo hivyo. Oh, mazito huyarahisi. It is not my fault, lakini natamika la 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 sinji anangu hela hala shinji ya rahisi kutembea naye kuongoza oh, mazito huyarahisi. Akina Siba, mmeutesa mwili wa Kristo. Tumekuwa tukiumana sisi kwa sisi, ndio maana maendeleo yanachelewa kufika. Hey, nataka niseme na Mefiboshethi, vumilia tu Mefiboshethi, vumilia. Lakini mstari wa mwisho pale, wakati Daudi amemwona Mefiboshethi anatambaa, anamuuliza mbona hukwenda na mimi? Akajieleza Mefiboshethi. Baadaye Daudi akakata amri, mtagawana hiyo nchi, mtagawana hayo mashamba. Mefiboshethi aliongea mambo mazito sana, acha achukue vyote, madam bwana wangu amerudi kwa amani, acha achukue vyote. Wazungu wanasemaje? The that is best na nini? Best au ngapi? Mstari wa mwisho tuliosoma pale, mzungu anisomee haraka haraka.
Naye Mefiboshethi akamwambia mfalme.
Mzungu, mzungu, mzungu. Elevation ni mstari wa ngapi? 31? 30. Aha, 30 soma.
I will read from Amplified Bible, okay? It says, Mephibosheth said to the king, "Oh, let him take all, since my lord the king has returned home in peace."
Let him take all. Tunagombania nini? Uzee wa kanisa. Let him take all. Tunagombania nini? Kwaya. Let him take, acha achukue vyote kuliko tugombane. Nimetunga wimbo juzi unaitwa Rehoboth. Kwa nini tugombane? Kwa nini tugombane? Kwa nini tugombane? Mungu amenipa nafasi nyingine. Let him take all. Mwacha achukue. Kama umekunyang'anya, acha wachukue vyote, lakini tu nitalinda utu wangu, nitalinda Ukristo wangu. Let him take all. Acha wachukue vyote, acha wachukue vyote, acha wachukue vyote, ni mradi tu Bwana wangu amerudi kwa amani. Acha wachukue vyote, acha wachukue vyote, tusigombane watu wa Mungu. Afadhali wachukue vyote, nibaki na wokovu wangu. Mefiboshethi hakukata nywele, hakukata ndevu, wala hakula chakula, hakufua nguo zake, kucha zake ni ndefu. Jambo limemuumiza hili, hakula chakula. Yawezekana na wewe umeumia, tunakutana hapa tu. Leo nimetumwa, Bwana anataka kuhamishe utoke kule. Najua sio kosa lako, haya yamekukuta. Kwani wewe usingetaka kuzaliwa hata kwa Bakhresa? Ungalitaka uzaliwe huko, lakini haujazaliwa huko. Sio kosa lako. Nimekuja kwa neno la Bwana, ninakurejeza. Bwana anakuhamisha, anakuhamisha. Ameona machozi yako, ameziona taabu zako, anakuhamisha, anakuondoa Lodebari. Lakini sio mwisho wa majaribu. Majaribu yataendelea. Msigombane kanisani. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwaya tu, ni praise team tu ndio tunagombana hivi, tunasemeana maneno magumu namna hii? Hapana, acha wachukue vyote. Afadhali nikose cheo, acha wachukue vyote. Afadhali nikose mashamba, acha wachukue vyote. Let them take all. Hata kama sitakuita mbele, Bwana apite na kukufuta machozi.
Mungu nimtumikiaye apita na kukufuta machozi. Yeye ambaye nimemtumikia daima apita na kukufuta machozi. Yeye ambaye anajua wanaolia, anajua wanaotabika. Mefibosheti wa BMCC, Bwana apite, anapita hapo, anapita hapo, mwambie tu, sio kosa lako, najua, najua sio kosa lako, najua sio kosa lako. Kama mimi ni mtu wa Mungu, Bwana kutembelee. If I be a man of God, haya nayotabiri yatokee. Najua sio kosa lako. Bwana akufute machozi, akuhamishe huko. Na nyie akina Siba mnaotusingizia, nimeinua upanga ukatao kuwili. Kama hautatubu Siba, umezoea, umemsingizia yule mzee ukafanikiwa, sasa unataka kuhamia kwa mchungaji. Nainua upanga utakaokukata. Enyi akina Siba, achia, ondokeni kama hamwezi kugeuka kwenye maombi haya. Acheni kusingizia watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na akina Mefibosheti, Bwana anawaiteni leo. Nimekuja na neno la rehema. Bwana akutokee, Bwana akuponye, Bwana akufungue, Bwana akuponye, Bwana akufungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kweli ni jambo.